Na mpenzi mtazamaji wa Uni Media TZ, na tupo katika event ambayo inahusu Miss and Mr. Deaf Africa 2021, na hapa mbele yenu nipo na miongoni mwa washindi wa University Awards 2021 na wameweza kuhudhuria mahali hapa. Tutaweza kupiga naye story chache tu kujua ameguswa na nini kuhusiana na event ya leo. Dada, habari?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Jitambulishe, mimi nakufahamu, wengine hawakufahamu.
Okay, kwa majina naitwa Aisha Hassan, ni mshindi wa Best Actress Uni Awards 2021.
Nani?
Mshindi wa Best Actress Uni Awards 2021.
Sawa, tupo katika event ambayo inahusu Miss and Mr. Deaf Africa 2021. Unahisi ni kitu gani ambacho kimepelekea watu hao kuona jambo hili labda lina msingi kwa watu wasiojiweza haswa katika upengele cha mnanija?
Unajua masuala ya mitindo na urembo ni hulka ya mtu. So mtu yoyote ana haki ya kuwa best on it. Yani it doesn't matter kwamba una some disabilities, sijui kama mtu labda hawezi kusikia basi ndo hawezi akashiriki katika vitu kama hivi. So wamelitambua hilo kama wizara na wakaona wasiwaache nyuma, wawape na wenyewe fursa ya kuonesha walichonacho wale ambao wamebarikiwa katika career hii. Yeah.
Unahisi labda kitu gani ambacho kimeachwa haswa kwa hao watu ambao wasiojiweza? Leo wamedili na watu wasiosikia, lakini ni wakina nani ambao wakiwezeshwa fursa kama hii watafanya vizuri?
Hata ambao hawawezi kuongea pia, maana mavazi ni mwili wako. Na sio swala la mavazi pia, kwa sababu mavazi ni kuvaa na kutengeneza. Kwa hata wakideal na wale ambao labda ambao hawawezi kutembea pia, lakini unakuta mtu labda ana disabilities za miguu, lakini mikono yake anaweza akatengeneza kitu kizuri. Au labda mtu ana disabilities za mikono, lakini kichwani mwake ana idea za nguo nzuri. Kwa hiyo na wenyewe pia wajaribu kuwafikia.
Vijana labda wenye matatizo kama hayo afu wamekata tamaa au kuto kuthubutu kabisa katika masuala haya, unawaambia nini?
Mimi nawaambia wasikate tamaa, kwa sababu siku zote the good thing about your talent ni kitu tu ambacho kiko ndani yako. Hamna mtu ambaye anaweza kukitoa. Kwa hiyo wao kama wasikate tamaa, na wadau tuzidi kuamshana ili tuweze kuwakumbuka na wao waweze kwa sababu at the end wao wakionekana pia ina faida pia kwa wizara, kwa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo huo ndio wito wangu, wao kama wao wasikate tamaa, na kwa wadau pia tuzidi kuwa support.
Lakini leo hujapendeza kama ulivyopendeza University Awards.
Hamtaki nivae nguo za stara jamani, mimi
Au wavalishaji ni tofauti?
Hapana, mvalishaji ni mimi mwenyewe. Sema tu inategemea na nilivyoamka, alafu Ijumaa leo jamani, alafu
Labda swali la kizushi, umejipangaje na University Awards inayokuja?
University Awards inayokuja, sijajua kama nitashiriki tena, lakini nasubiri kuona moto unaokuja.
Nini sasa usishiriki?
Unajua ukishapita hatua fulani unatakiwa uachie njia na wengine bwana, hauwezi ukakaba sehemu hiyo hiyo kila siku. Ya, kwa hiyo mi naona ni vizuri niwache pia na wadogo zangu wanaokuja first year na wenyewe wapambane waoneshe kipaji chao, wakati huo na mimi nizidi kupambana, nisiwe tu best actress wa level za vyuoni tu, ila niwe best actress kwa wote hivi. Yani
Nawaambia nini vijana ambao hawajashiriki University 2021, lakini pia kuna tamasha lingine 2022 linakuja, unawaambia nini vijana wa university?
Mimi nawaambia wasiogope, wajiamini, waamini katika vitu ambavyo wanaviweza, na wasiache fursa kama hizi ziwapite, na wala wasidharau fursa. Yaani kwamba mtu asije akasema, Uni Awards wanachuo, michuo, nani ananiona mimi nikiwa kwa mshindi wa chuo inakuwaje? No. Kila fursa ina umuhimu wake na itakusogeza in a way or another. So nachowaambia wasiwe wazembe, wasipotezee fursa kama hizi zikijitokeza, wachukue kila fursa bila kuidharau, kwa sababu hauwezi kujua hatua moja anaanzisha hatua nyingine.
Asante sana.
Haya, shukrani.